Mandugu wameoana. Sasa makosa ni ya wazazi ama makosa ni ya nini? Hao watoto wenye wameona.
Makosa ni ya wazazi kwa sababu wazazi hawakunini watoto, hawakuoneshana watoto.
Utaachana na guka ama nyinyi mtaendelea na maisha?
Sasa kama mimi tumezeeka kweli, inawezekana na maji already imemwagika, si unaona hiyo itakuwa ngumu,
Unasema haiwezi zoleka.
haiwezi zoleka. Tusongeze maisha tu, tukufe roho safi.
Inatakana ukizaa mtoto unamuonyesha nini? Unamuonyesha huyu ni babako, hata kama mlikosana.
Sasa kwa mfano ikutokee wewe hiyo leo hii, mnaachana ama unaendelea na maisha hivyo hivyo?
Mimi hatuwezi achana, tunaachana ya nini?
Umepata msichana from nowhere huko, unakimbia, umemuoa.
Yes, karibu katika Bob TV kwenye mjadala leo. Ni mimi wako Luka Jays, na leo ni tumewaletea mjadala ambao unaibua wasiwasi katika maisha yetu siku ya leo. Sasa iko hivi, kuna wanajamii wawili waliweza kuoana, ndugu na dada, hawakujua kama ni watu wa familia moja. So kuna kitu ikatokea, tuseme ilikuwa matanga katika boma yao, wakakutana huko kwa hiyo sherehe, ndio wakajuana huyu mmoja ni dada yake na huyu ni ndugu yake, na already walikuwa na watoto wanne. Kama Bob TV tulikuwa already tulishakuletea news, lakini tumeona isiishie kwa news, tumekuletea sasa kwa mjadala. Leo tukaamua tuzuru area inaitwa Kahuho, kijiji inaitwa Wamweni B. Sasa hapa hivi tumekuja, niko na mpiga picha wangu kama kawaida Amonanzes. Nataka tuandamane naye moja kwa moja, tuone wamama watatuambia nini. Amonanzes, tuandamane ndugu.
Unaona makosa iko kwa wazazi. Ile yenye ambayo unachukua mtoto unamweka kwa nyumba, hatokangi nje, umuoneshi marelative, ufanye nini? Ndio makosa tunasema iko kwa wazazi, haiko kwa watoto. Watoto wako wanajua. Unaona? Sababu mmekosana wewe na bwana wako. Huyu ameenda, huyu ameenda, si ndio? Lazima hao watoto wako wanatembeleana pamoja na lazima wakuwa wanaenda kwa watu wa ukoo, wanaonyeshwa huyu ni mko yako, huyu ni mko yako, huyu ni mko yako. Haya, kuna kitu kingine mtu anazaanga watoto saa zingine hawaoneshi baba yao, unaona? Inatakana ukizaa mtoto unamuonyesha nini? Unamuonyesha huyu ni baba yako, hata kama mlikosana. Huyu mtoto hajui penye mlikosana. Hata kama mlikosana unasema huyu ni nani? Huyu ni baba yako. Akitaka enda amtembelee, akitaka awache, ni sawa. Unaona? Huwezi ingilia chuki ya baba na mama, lakini hii ni tunasema ati watu dada na ndugu, wazazi ndio wako na makosa.
Swali moja. Sasa kama umegundua kitu kama hiyo imetokea, alafu sasa umeambiwa huyo mwenye umeoana naye ni ukoo yako, mnaweza achana naye sababu hiyo ishatokea.
Hatuwezi achana.
Mnaendelea tu na maisha.
Tunaendelea tu. Tunaendelea, lakini sasa uhusiano wangu na wazazi wangu itakuwa mbali sasa. Itabidi sasa mimi niunde uhusiano wangu na mzee wangu, hata kama ni ukoo, acha ikuwe tu ukoo vizuri, hawa watoto tu wanakuwa tu wa ukoo tu. Tutakaa tu hivyo, hakuna vile tutaachana. Sababu tukiachana watoto nitawapeleka. Tukiachana mimi nitalea aje watoto, unaona? Ama niue. Either kitu labda zenye nitasema enye sasa tukisema tuachane, either mimi niende nijue na hao watoto nitoke, si ndio?
Familia inakuanga hivyo.
Lakini hiyo itawezekana, ni heri tuendelee tu kuishi pamoja hivyo hivyo tu, tuendelee kukaa, sababu wazazi ndio waliharibu.
Hivyo hivyo. Sasa mama yako akuwe mama mkwe, baba yako akuwe baba mkwe.
Ndio hivyo, ikuwe tu hivyo.
Muogopane kabisa.
Tuogopane tu kabisa, ndio siku nyingine ikuwe funzo kwa wazazi wengine
Heshima.
Wanaficha watoto.
wenye wanaficha watoto wao. Ikuwe funzo.
Kuna watu wameficha watoto.
Kuna watu wanaficha watoto.
Ni ukweli kuna watu wanafichanga watoto huku nje.
Sasa
Unakuta mtu anazaa mtoto hataki kumuonyesha kwao, ati kwa sababu walikosana na yeye.
Baba yake sababu walikosana naye.
Sasa wewe unang'ang'ana na watoto yako, labda baba alienda na mtoto mwingine, ukabaki na mwingine. Unakuja sasa watoto hata wakikutana hawezi heshimiana, kwa sababu wewe mzazi, wewe mama hutaki kuonyeshana watoto, useme babako ako mahali fulani. Hata unajikuta huyo mzazi anataka kusaidia mtu mwenye unaenda na yeye, wewe umemkatalia. Baadaye mtoto akiwa mkubwa anarudi anakulaumu wewe kama mama.
Mama.
Anasema ungenionyesha babangu ama ungenionyesha kwetu, maisha yangu ingekuwa ya maisha mazuri. Lakini unakuta sasa mzazi kama mama anakatalia mtoto, anakatalia, yani anaweka chuki kati ya mtoto na baba. Hata unakuta watoto wengine kwao ni karibu, lakini hao watoto wakanyagangi kwao. Sababu we mama ulisema vile nilikaa na watoto wangu, acha ning'ang'ane na hali yangu. Baba yake sasa pesa zenye anapata ni kuharibu tu.
Kabisa.
Unapata mtoto mwenye baba aenda na yeye, maisha yake itakuwa tofauti na huyu mwenye uko na yeye. Sasa watoto wakitembea tembea huko nje wakutane, wakioana, maisha itasonga mbele. Baadaye watalaumu nani?
Sasa swali yangu ni hii, makosa ni kwa mzazi ama ni kwa watoto wenye wajuana?
Makosa ni kwa mzazi. Mimi na baba yake. Sababu unapata baba yake naye labda mimi nilienda na mtoto na huyo mwenye ako naye tena pia anamzuia asikuje kuniona. Hata akisikia mtoto alikuja kuniona itakuwa vita.
Anampiga mbaya sana.
Anampiga mbaya sana. Sasa makosa ni ya wazazi.
Sasa kwa mfano ikutokee wewe hiyo leo hii, mnaachana ama unaendelea na maisha hivyo hivyo?
Mimi hatuwezi achana. Tunaachana ya nini? Tutaachana ni sababu tangu tupatane, tuzaane, watoto wamekuwa wakubwa. Mtoto anajua ndugu yangu ndio baba, ndugu ya mama ndio mimi najua. Sasa mtoto atajua baadaye, mtoto akuja ajua ndugu yangu ndio baba yake.
Baba ya
Sio inakuwa tu ni siri. Siri ya familia ndio wanajua, lakini sisi tunajua mimi na ndugu yangu tulioana na familia wanajua. Maisha isonge mbele, bora ruhusa isuwe watoto.
ati ango ni baba na anti ni mama.
Yango ni baba na watutengeneze watoto wetu wakuwa wakubwa.
Hii kitu ikutokee wewe leo hii, ugundua ati kuwa baba ambaye uko naye leo ni ndugu yako, mtaachana ama mtaendelea na maisha?
Sasa tutawachana watoto waende wapi? Si afadhali tukufe wote na watoto basi. Mimi na bwana yangu na watoto tukufe wote.
Mandugu wameoana. Sasa makosa ni ya wazazi ama makosa ni ya nini? Hao watoto wenye wameona.
Makosa ni ya wazazi kwa sababu wazazi hawakunini watoto, hawakuoneshana watoto. Haya, baba aseme kwa mfano mimi na wewe, baba atuambie wewe ni ndugu yangu, mimi ni dada yako. Sasa makosa ni ya wazazi, si ya watoto.
Sasa wazazi ndio wako na makosa.
Wako na makosa.
Sasa hii kitu ikutokee wewe leo hii venye umeishi hivi na kukai miaka yote.
Oi, sijui nitakufa nikufe.
Sasa shosho, swali yangu ni hii. Swali yangu ni shosho. Utaachana na guka ama nyinyi mtaendelea na maisha?
Sasa kama mimi tumezeeka kweli, inawezekana? Na maji already imemwagika, si unaona hiyo itakuwa ngumu,
Unasema haiwezi zoleka.
haiwezi zoleka. Tusongeze maisha tu, tukufe roho safi. Na sijui atajua. Sasa tusipowajulishana, huyu ni dada yako, huyu ni kazini yako, huyu ni anti yako, si unaona hapo ni ngumu.
Kuna mtoto ataoa anti venye tunaona.
Alafu ama aoe dada yake ama aoe shosho yake, si unaona hiyo ni ngumu.
Hivyo hivyo. Ngumu sana.
Mzazi hapo ndio mubaya kwa sababu hakuonesha watoto baba ndio nani na baba yake ndio nani. Sasa mimi nikaenda tu penye ninaenda, bora nimepata mtu nimempenda. Sasa kujua ni ndugu yangu. Sasa mzazi ndio mubaya. Mimi naweza sema hivyo. Mzazi ndiye anaonyesha mtoto baba yake.
Sasa unasema wazazi ndio wako na makosa, inafaa introduce watoto kwa familia.
Wazazi ndio wako na makosa. Wako introduce watoto kwa familia.
Sasa swali yangu ni hii, iwapo hiyo kitu kutokea wewe leo, utaachana na huyo mzee ama maisha inaendelea?
Tutaendelea tu. Tutaendelea tu kwa sababu sasa imeshamwagika haizoleki. Sasa tutaendelea tu na maisha.
Hii ni hatari.
Na kama pengine nilikuwa nimetengeneza makao yangu kwake, tumejenga. Sasa tena tutawachania hapo.
Na mko na watoto wanne, si tu bure. Mko na watoto wanne.
Sasa hiyo afadhali tukae. Ingekuwa mmoja ni afadhali. Lakini sababu ni wanne, wacha tu tuendelee na hiyo maisha.
Sasa anti akue mama, ango akue baba.
Tunakaa tu. Ukoo inakuwa na bidii sana.
Hatari sana. Wacha tuchukue maoni huku juu tuone.
Advice pia kwa vijana, ukipata mtu unaletako mzazi amuone, anaangalia ukoo yao, aone hii ni ukoo gani, ndio siku yenye mtaoana, kabla mfikishe hao watoto wanne, mko mmejua hii ni familia gani, inatoka pande gani, ndio muoane. Lakini si vijana kukimbilianga tu. Umepata msichana from nowhere huko, unakimbia umemuoa, mzazi ajui, ndio mfikishe watoto wanne, mlikuwa wapi? Si utakuwa umeleta kwa mzazi, ndio mimi nikwambie kama mzazi, huyu msichana ni dada yako, mkatishe kabla wajoa. Lakini ile vijana naye mkwe na hiyo bidii ya kupata mchumba, unaletea wazazi kwanza waone. Wakishaona sasa, hata mkioana hapo mtakuwa sawa. Hata kama tulikosana, inatakana naambia watoto yangu, nakaisha watoto yangu chini nawaambia mlikuwa na dada na ako mahali fulani, ako mahali fulani. Ulikuwa na ndugu, mlikuwa na ndugu watatu na wako mahali fulani. Ndio in case wakutane, anaweza nipigie simu aniambie mama, nimekutana na mtu fulani. Mimi naye nimwambie lete nimuone.
Muone.
Sababu hawa watoto kama wangeunganishwa nyumbani, wazazi ndio wangewaleta pamoja, wangesema umeoa dada yako na huyu ni ndugu yako, haiwezekani. Na sasa hii harusi walifanyia wapi? Hata kama ni kwa kanisa, mahari nani alichukua?
Sasa unaona hapo hivyo kitu yenye inaharibu ni wachungaji wetu, alafu tena na serikali, alafu hata hii harusi walienda wakafanyia kwa TC. Ni pesa tu. Kwa TC tu ni pesa tu. Siku hizi imekuwa ati ni digital, hawataki makarama, lakini ni wizi tu hiyo.
Mbona unaonanga hata ukiwa na kuku kwa boma, ikiagua vifaranga kuna yenye inaaguliwa jogoo, mwera. Hiyo jogoo ikuje ikuwe kubwa, iwezi ikarudi ikauma hiyo mama yake. Lazima itaende itafute wapi?
Nje.
Nje. Ama dada, iwezi uma hapo. Ikizaa vifaranga hizo zinakufa kufa tu. Hata ng'ombe inakuanga hivyo, hata kondoo. Haiwezi chukua kondoo yenye ilizaliwa, haiwezi chukua kondoo yenye umezaa ikuje ikuzalishe tena. Unaona? Wanatoanga nje. Sasa upande mwingine wazazi, inafaa ukitengana na mzee wako, hao watoto hata ifai hata wakae mbali mbali. Inafaa hata kama wanakuja wakikutembelea, kama wamefunga shule, wakifungua shule wanaenda. Tunapata watoto wakikuwa wakubwa wanajuana.
Wakati wazazi wanatengana na wameenda na watoto, mtoto tafadhali usiingilie utenganisho wa wazazi. Ujue vile walikosania na ujue walikosania nini. Wewe hata kama utaenda na baba ama uende na mama, kumbuka kurudi nyumbani, kutembelea yako hata mama. Hata kama baba atakataza, kuna vile unaweza jiiba tu kuja utembelee mama polepole. Ukimtembelea hivi hata baba asipojua haina shida. Haya, kuna ile watu huwa wanakutana kama nyumbani, mnaweza kuwa mmekutana, kuna miti niko nyumbani, lazima hata mama ujulishe mtoto twende kuna miti nyumba, ndio umwambie huyu ni senge yako Kapenguria, huyu ni senge yako Kimilili, huyu ni senge hapo wa Western, huyu ni wa maili 7 huko. At least mtoto understand marelative wake, ndio asianguke pabaya vile hao wengine wameanguka.
Period. Ndio mjadala venye imekuwa. Tuko Wamwini area inaitwa Mtambo. Mpiga picha wangu ameona ancestors. Ndio mjadala elewe hiyo.